Tumeona wengine wetu tunakuwa recruited kuanza fujo. Tumekaa kwa amani. Kama unataka mkutano, tafadhali fanya yako. Usiende kwa mkutano wa mwenzako, ukipeleka watu muharibu. Na ndugu yangu ingine anaitwa Maina Njenga, ambaye Jiro Ndegwa aliniita tukaenda kumsaidia kule Nakuru wakati alikuwa anafinywa na serikali ya William Ruto. Nimeona sasa ametamka ana support William Ruto. Hiyo ni haki yako Maina Njenga. Hatuwezi kudhulumu kwa sababu ya kusupport yule unataka. Lakini pia wewe usikubali kutumika kwa njia isiyoeleweka. Na usipeleke vijana kuharibu mkutano wa wenyewe. Ulisema wewe ni pastor, itana mkutano wako wa maombi na utaomba na hatuta disturb. Wacha mwingine aitane yake. But let us tolerate each other. Do not allow Ruto and his rogue regime to use you to start conflict anywhere. This message goes out to all leaders, not just Maina Njenga, to all leaders including myself, and to the youth in the entire country. Let us preserve our peace. Peace is very valuable. Let us refuse strife to come to us. And we know William Ruto is not new to strife. We remember all too well what we remember. Usituletee hiyo mambo yako. Wacha tuishi kwa amani. Wewe ukumbuke hautakalia hiyo kiti miaka yote. Si ungependa ukirudi Sugoi pia urudi ukafuge kuku zako kwa amani. Wachana na wengine, wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza, lakini hatutakubali utufungie na kufuli. Kama matusi ndio unataka, endelea nayo. Hiyo tutakuachia, be the king of insults. Sisi tutaendelea vile tunaelewa, heshima si utumwa. Nikikuita William Ruto sijakutusi, si ni jina ulipatiwa na mama yako. Ukiniita Martha Karua mimi sitalia. Kutokubandika many titles, that is not insulting. Sisi hatutusi, lakini kwa hivyo kwa vile wewe pia ni mdogo wangu, naweza kuita Dr. William Ruto alias majina ingine. But the one we know is the taxman, Zakayo, because he has been oppressing people with oppressive taxes. But let us have a country that has tolerance. Those who wish to support him, it is their right. But do leave us alone also to unite and support one another. You heard me telling my people not to introduce themselves with the name of the party you have known. I have been leader of NARC Kenya, but we have rebranded. We will be launching our brand soon, next month. Or are we already in? Yeah, next month of February. And the name is People's Liberation Party, PLP. Na msifikirie tumeapply jana. We applied for those names in May of last year, long before there were the protests. But the process is just becoming complete. I know I have heard my brother is likely also to be launching, but I'm inviting you all. PLP ni nyumba kubwa. Mkisikia mnataka kuingia, njooni tutembee. Mkiform ingine, hata hiyo hatukatai, because we will still work together. Vile tuko hapa, kila mtu ako na dini yake, lakini zote tuko hapa. Hata chama tunaweza kuwa many political parties, but all marching to the same direction. And I know many of us have said, I also said that I'll be vying for presidency, not for another seat. But this time round, we want to say the nation is greater than any of our ambitions.
Allow me to grow my ambition for presidency and to grow my brand. Let my brother somewhere else grow the